Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi katika mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi tokea kupatikana matokeo ya mkutano mkuu, miongoni mwao ikiwa ni mabadiliko ya katiba na kanuni za uchaguzi, kuongeza idadi ya wajumbe katika vikao. Ndugu mwenyekiti, kumekuwa na ishara ya kufanyika chaguzi ndogo ndogo za kujaza wajumbe katika mashina. Jambo hili likome. Uchaguzi ufanyike kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Na kuanzia leo nazuia chaguzi hizo kama mkurugenzi wa uchaguzi. Sisi kwa hiyo haturuhusu kufanyika kwa chaguzi za kujaza nafasi wazi mpaka mkoa utoe kibali hicho. CCM oye!
Kupitia mkutano wake maalum ulifanya nyongeza, marekebisho ya katiba na kuongeza nafasi za uwakilishi wa wajumbe katika mikutano mikuu maalum ya uchaguzi ya kura za maoni. Kwa hiyo wajumbe wale watahusika kwenye kura za maoni. Kwa hiyo wajumbe wa ngazi ya chini, ngazi ya shina, mabalozi na wajumbe wao wa kamati ya shina, viongozi wa chama ngazi za matawi ni wajumbe katika mikutano mikuu ya uchaguzi wa kura za maoni ngazi za kata kuwapata wagombea udiwani. Wajumbe oye! Lakini pia mkutano mkuu ukasema wajumbe hawa wa ngazi za mashina na matawi na kata wawe wajumbe kwenye mikutano mikuu ya uchaguzi wa kura za maoni nafasi ya ubunge. CCM oye! Kwa hiyo katika kata, badala ya kuwa na wajumbe wachache, kabla yake wajumbe kata nyingine ilikuwa na wajumbe labda 150. Sasa hivi kwenye kata, baadhi ya kata kubwa zenye matawi mengi, zenye mashina mengi, wanafikia wajumbe mpaka 2000, 3000. Kuna jimbo lilikuwa na wajumbe 500, jimbo jingine 1500. Leo hii kutokana na ongezeko hili la wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa kura za maoni, jimbo jingine linafikia mpaka wajumbe 10,000, wengine mpaka zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni wajumbe wengi ambao watashiriki katika kura za maoni. Tafsiri yake ni nini? Tukimaliza kura za maoni kwa wajumbe 10,000 walioko kwenye jimbo au 15,000, maana yake wale ndio watakaoenda kuwa mtaji namba moja wa kura za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Uongo kweli? Kwa hiyo tayari tuna kura 10,000 za kuanzia tunazoenda kumpa mbunge, tunazoenda kumpa mheshimiwa rais, wakati huo tukiomba kura kwa wananchi wengine. Vivyo hivyo kwenye kata tutakuwa na chanzo kizuri, mtaji mzuri wa wajumbe wapiga kura. Hiyo ni moja ya hatua kubwa sana ndani ya chama chetu. Lakini hatua ya pili ni kuondoa mianya ya rushwa. Kuna baadhi ya wagombea wanaojipanga kutaka kuwania kinyang'anyiro cha udiwani au ubunge, walikuwa wanapiga hesabu tu, katika kata yangu kuna wajumbe 100 tu, hawa nitashughulika nao. Sasa wako 5,000. Wewe utoe milioni 200 kwa ajili ya udiwani, milioni 100 kwa ajili ya udiwani, unaenda kupata nini? Na kazi ya udiwani ni ya uwakilishi wa wananchi.